Kipindi ni kile kile Swahilipot Aroma na mimi ni Shufaa Yakut. Na kama vile nilivyosema awali pale, tuna mgeni ambaye tulikuwa tunamtarajia na amefika. Mgeni wa leo tumepika naye, tumepiga story naye, lakini kama wewe humjui ni nani, nitampatia nafasi ajitambulishe, atuambie anaitwa nani, anajishughulisha na nini. Karibu sana mgeni wetu wa leo.
Asanteni sana, nimekaribia.
Ndio.
Kwa majina naitwa Idris, Idris Iddi.
Ndio.
Na mimi ni mchezaji basketball, timu ya Swahilipot Syndicates.
Idris Iddi. Oh, okay. Kwa hiyo basketball ni kama kipaji ama ni hobby ama ndio shughuli yako ya mshahara?
Naam. Hiyo si shughuli yangu ya mshahara.
Ndio.
Shughuli yangu ya mshahara kidogo iko na mambo ya IT, lakini ni hobby.
Ndio.
Alafu ni kipaji tunaweza sema hivyo pia.
Okay, sawa sawa.
Kabisa. Naam.
Mbali na basketball unafanya nini tena?
Venye nimesema IT. Alafu napika pia.
Unapika pia.
Napika.
Unapika kama hobby, unapika ili usikae njaa, unapika kwa sababu unapenda, ama unapika kwa sababu unataka kuonyesha watu nyumbani talent yako?
Niki hata haikuangi ya kuonyesha mtu napenda kupika.
Unapenda kupika.
Sana sana kujipikia.
Na kupikia watu.
Kupikia watu. Naamini hivyo ndo unaweza onyesha mtu unampenda zaidi, kumpikia chakula kitamu.
Okay. Kwa hivyo wewe uliwahi kupikiwa ndio ukaona unaonyesha upendo zaidi.
Kabisa kabisa kabisa. Familia yangu bana, mtu akitaka kukufurahisha ni chakula.
Uwe. Vizuri sana. Wewe ulijua lini kupika?
Nikiwa mtoto mdogo, useme sijui class 4 ili ni mtoto mdogo ama?
Class 4 ni mtoto mdogo, lakini si mdogo hivyo.
Bana, yani tulianza na kuchemsha maji.
Ulianza na kuchemsha maji.
Alafu kupika chai, alafu kidogo kidogo unajipata unaweza mix, unaweza spin.
Mm.
Unaweza mix, unaweza spin.
Mm.
Kwani hizo zote zilikuwa self taught?
Self taught itakuwa uongo, itakuwa uongo.
Uongo.
Lazima kuna watu, mtu atakufundisha pika hii hivi, pika hii vile. Watu wengine hawajui kila kitu.
Mm.
Ndio.
Sasa of course nilifundishwa na marafiki, familia, machef kwa TV, Alimandri nini nini.
Mm. Mm.
Unarada.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa out of interest ama ni nini kilikufanya uanze kutaka kujifundisha kupika?
Interest. Ilikuwa interest. Nakumbuka nikikuwa high school, kuna mavijana tuko na roho ya kutafuta pesa sana.
Mm.
Sasa nikiwa high school kuna rafiki yangu fulani anaitwa Nije.
Mm.
On a break ya high school tulikuwa tunatengeneza juice na maviazi karai.
Ndio.
Hiyo side ya Bungoma.
Okay.
We.
Hiyo side ya Bungoma bana, sijui utapata viazi karai hivi hivi. Walikuwa wanaziita bajia kwanza.
Ah.
Mlikuwa mmezimiss.
Sasa kutengeneza na kuuzia watu. Sasa I used to use food to make money.
Mhm.
Them days kitambo.
Eh.
Sasa yani
Ana akili ya biashara.
inakuonyesha nini? Inakuonyesha yani venye nilikuwa karibu na chakula.
Mm.
Kwa sababu if unaambiwa you will run to your closest skill to make money.
Kabisa. Yes.
Mm.
Sasa naweza sema kama cooking iko, it's inside my bag.
Wa.
We.
Naweza spin kitu kidogo.
Waambiwa work smart, not hard.
Not hard. Uko vizuri, uko vizuri guest wetu wa leo.
Naam.
Nataka nikukaribishe sana ndani ya Swahilipot Aroma. Hapa ndio huwa tunapatikana kila Jumamosi.
Shukran, shukran.
Tutakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutazungumza zaidi kuhusiana na wewe na yale mapenzi yako ya chakula. Lakini kabla tuende mapumziko, tulipokuwa hour 1 kuna story ilikuwa tupiga hapa, alafu swali tukaja tukauliza.
Naam.
Jamaa walikuwa harusini wanakula, lakini uzuri kila mtu amepakua kwenye sahani yake self service.
Naam.
Akala akamaliza, akaanza kujiramba vidole.
Mhm.
Alipomaliza kujiramba vidole, yaramba sahani.
Mhm.
Akaramba mpaka akaienua, zingine zinamwagika na huku anazifuta na mkono.
Da. Aha.
Ushaona? Sasa swali tukauliza, je, ni vizuri kujiramba vidole ama je kuramba vidole ni sawa na kuramba sahani ni sawa ukiwa nyumbani ama ukiwa outside?
Sawa. Uko nyumbani manze, mi nitaramba bana kama.
Au sio?
Lakini uko mbele ya watu kidogo jifikirie.
Ehe. Ndio.
Alafu kuna watu wengine huwa wanaudhika na kuona vitu kama hizo. Sa wewe umeenjoy chakula, yes. Sawa, acha wengine pia waenjoy.
Waenjoy.
Waenjoy amalize. Sasa ina haja uchome picha hiyo design.
Lakini kidole ni chako, si wajiramba mwenyewe.
Kidole chako wewe. Saa zingine watu wengine itabidi wamefuata biashara yao kidogo.
Au sio?
Kama iko bambi kitu unaona, angalia kando.
Angalia sahani yako.
Wajua Shufaa, kuna watu wengine wanasema haribu jina jenga mwili.
Naam.
Eza kwa hivyo ndo unaharibu jina lao, lakini unajenga mwili kweli.
Asante. Ama hivyo ndo ulikuwa unataka kutrend.
Labda.
Wow. Okay. Sawa sawa. Asante sana Idris. Mwenyewe anasema anaitwa Idris Iddi.
Idris.
Kuna jina nalisikiaga hapa mtaani, hajalitaja.
Hajalitaja hilo.
Sijui kama ni lako ama wanakusingizia.
Hiyo jina ni langu.
Oh, hawakusingizii.
Ni langu, haiwezi kusingiziwa. Sa jina la mtaani linatumika, lakini officially I will present myself kama Idris Iddi.
No. Jina la mtaani. Sasa ile lingine wewe ulilitoa wapi?
Nilipewa na nyanyangu.
Okay. Oh.
Oh.
Ni jina yangu Sarbabi, si ndio?
Oh, Sarbabi, yes.
Sarbabi ni jina langu.
Okay. Kwa hivyo hungependelea tukuite hivyo. Tukuite tu Idris.
Sina shida nayo.
Wajua kidogo nifikiri labda ni movie star fulani. Wajua lile jina
Ah, wewe.
Mimi
Ah, acha.
nilikuwa nafikiri ni watu wawili tofauti. Naambiwa guest ni Idris. Nashangaa sasa Idris ni nani?
Idris nani?
Mimi sijui Idris.
Sarbabi.
Sema unganishi.
Mimi najua Sarbabi.
Ah.
Asante sana, lakini wacha tumsikilize huyu.
Sababu akina Sharuhan.
Kuna mmoja amekuja na maoni yake hapa kuhusiana na lile swali.
Naam.
Kuramba vidole ni vibaya. Ni shabiki mgeni huyu, napongeza kipindi.
Asante sana shabiki mgeni amepongeza kipindi. Wacha twende mapumziko zaidi, zidi kutegea Swahilipot Aroma.
Mwenyewe.
Hao ambao wanamjua kama Sarbabi wanasema ni mchezaji mzuri sana wa basketball.
What?
Ametaja katika vitu ambavyo anavifanya mbali na kupika, anacheza basketball na anajishughulisha pia na IT. Nataka sana kusikia kuhusu hiyo basketball, maanake inaonekana mashabiki wengi wanamjua na hiyo. Labda hii IT ni chini ya maji, ama labda ni kampuni yake, hataki tujue.
Labda.
Lakini kuna maswali mawili yametoka kutoka kwa mashabiki zako.
Mashabiki. Sawa.
Tuko na superstar leo.
Na nakwambia jina tayari.
Shabiki mmoja anauliza, amesema anacheza basketball, nataka sana kujua his journey ya basketball, alianzia wapi?
Wow. Sikuwahi jua nitaikuwa interviewed kuhusu bake kwa redio, lakini sawa.
Yeah. Kwa kipindi cha mapishi.
Kwa kipindi cha mapishi tena. Bake nilianza kuchezea nikiwa high school. Sikuwahi kuwa na uwezo wa yani ama tamaa, sijui niseme kitu kama hivyo, wa kucheza games zingine. Sasa kwa sababu ya urefu, venye niliingia high school ilikuwa kitu instant, yani niko ndani nacheza bake. Sasa ndo hivyo nikaanza kuchezea bake high school, shule fulani huko inaitwa Friends School Bukoli, huko Bungoma sasa.
Okay. Bungoma.
After that bake ndo ikakuwa some sort of refuge kwangu. Maplayers wengi watakwambia kitu kama hiyo, watakwambia the same venye bake ina work for them, yani ni kitu unacheza unapenda, alafu inakusaidia.
Ndio.
Kuna venye inakusaidia na sheria zingine za maisha unazilearn pale.
Okay. Kama gani?
Oh.
Labda utupatie tips. We are raising boys at home.
Yes. Mi ningependa kwanza watoto wacheze bake.
Ndio.
Kama ingekuwa naweza ningefundisha.
Hata kama mtoto wangu ni mfupi.
Mlete huyo.
Manake nilisikia bakeni ya watu warefu.
Kuna watu wafupi bake.
Ni example tu, lakini mtoto wangu ni mrefu,
Ni mrefu mashallah.
Na anazungumza on behalf ya yule msikilizaji.
Msikiza.
Asking for a friend.
I'm also asking for a friend.
Asking for a friend. Bake ni game ingine inahitaji tamaa. Kama game kama hiyo, ile court ni ndogo lakini utakimbia sana. Mtu na itakimbia peke yake, ni physical pia.
Ndio.
Alafu kudominate ile game ama kushinda inahitaji ukuwe na tamaa ya kufunga na kushinda.
Okay.
Oh.
Oh, hakuna kubahati nasibu.
Hakuna bahati juu mtu mwingine atakuwa na njaa kukuliko.
Ndio.
Sasa ukitaka kushinda ni hivyo. Alafu bahati nzuri, kuna vitu akili yako ikishika itatumia kwa aspects zingine za maisha yako.
Ndio.
So ukijifundisha tamaa kutafuta kitu hivyo na baki. Yaani ni kama automatic, ukitoka huku nje pia ukitaka kitu, hiyo njaa fulani utakuwa nayo, yani utarelate nayo na kitu unataka kufanya. Sasa ni
Yes.
Oh.
kama una summon skill yenye umejifundisha na baki, unaitumia.
Ehe. Na huwa unaichezea wapi? Kama ni for fun ama ni hobby, unaicheza wapi labda mara ngapi kwa wiki, kwa mwezi?
Kila Tuko na hii time yote nikipata nafasi yote ya kucheza bake nitacheza.
Okay.
Sawa.
Hata sasa hii ukiamua you are free, utaenda ukacheza.
Niko free, naenda kucheza.
Ndio.
Lakini kwa team tuko na schedule ya kucheza Monday, nini, Tuesdays, Wednesday na Thursdays.
Okay.
Kila jioni saa 1 mpaka saa 3.
Right.
Mkitaka maguys mkuje mtuone tukitrain.
Wapi huko basi ndo tujitayarishe.
Oh.
Tononoka ground pale.
Oh.
Oh. Oh, ile ground ni ya basket.
Hapana, achana na ground ya football. Pale Tononoka Hall hapo
Eh. Oh, ndani ya compound.
Oh.
ndani ya compound ya Tononoka Hall kuna court ya bake pale, alafu hiyo ndo training ground ya syndicates.
Nimekuelewa. Sawa sawa.
Oh.
Sasa lazima mtatupata pale hizo masaa.
Sawa sawa, asante sana tu.
Ah.
Nafikiri shabiki ama wale mashabiki maswali yao yamejibiwa. Labda tuende sasa moja kwa moja kwenye chakula, maanake ndicho kilichotuleta hapa.
Au sio? Kabisa kabisa.
Chakula ndicho kinachotukutanisha kama kawaida, na chakula pia huwa kinakutanisha watu mahali popote pale.
Kabisa.
Mimi pengine ningekuuliza, yani chakula ambayo ulichopikia ni chakula gani? Maybe kwa wasikilizaji wetu ambaye hajui kenye ambaye ulipika.
Ambaye hajui, hajaona video, yes.
Sijui bread crumb, hiyo crumbed fish fingers ili originate wapi, lakini recipe ni ya sister, si my sister in law, na ni Mhindi hivi, ushaona.
Wow.
Sasa
Okay.
Ah.
naweza sema ilitoka side ya kwao. Si hivyo ndo unaniuliza ama?
Oh.
Yeah.
Yeah. So, kwa nini ulichagua chakula hicho?
Ilikuwa rahisi. Sijawahi pika by the way, nimeiona ikipikwa tu.
Oh.
Ukasema let me try, let me give it.
Uko na kipaji?
Yani sijai pika mimi mwenyewe. Jana ndio ilikuwa
Right.
Ah.
mara yangu ya kwanza.
Ah.
Ni vyakula gani ambavyo ushaipika we mwenyewe now that hiyo hujawahi na umeona tu hii nitafanya na itakuwa? Sasa vyakula ambavyo first trial zote zilikuwa perfect.
Ni we he.
Sema zile ambazo first trial zilikuwa perfect.
Zenye zilikuwa perfect.
First trial.
Chai ilikuwa perfect. Chai ilikuwa perfect.
Ehe.
Kuna vitu rahisi kama beef stew, pilau, biriani itakuwa nadanganya, lakini ilitokezea karibu.
Kwa hivyo pilau first trial yako ilitokea.
Hiyo ndio ilinipea, ilitokezea fresh.
Wa, heri wewe.
Na ukipiga, si unajua pilau venye ni tricky. Sasa ukipiga kitu kama hiyo alafu itokezee fresh, inakupa morale, unajiaminia.
Mimi najiringa ikitokea vizuri walai.
Yeah.
Kabisa.
Wewe yako ilikuwa gani? First trial ilitokea perfect.
First trial. Chips.
Eh.
Watu wanavita fries yani. Vile viazi vyako.
Wacha. Zima hiyo, producer mzimie huyo.
French fries.
Na chakula ambayo mpaka leo ushajaribu mara kadhaa na haijawahi tokea.
Wow.
Hujaishika, unaona tu kila nikijaribu leo kumekoseka hiki, kesho labda inalika but una feel haijakuwa perfect for you.
Kuna kile kiungo ambaye labda kiko.
Baking. Sijui kama hata nimeenda karibu, like baking ishainikata kabisa.
Oh, kubake kila kitu. I think you and I, we are in the same WhatsApp group.
Mpaka nimeogopa kuijaribu kuigusa hata yani. Walai.
People think I know how to cook. Yes, I know how to cook.
But
People think kama unajua kupika.
wajua kubake.
Kupika unajua kubake. Kubake ni story
My, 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 my,
Basi
ingine tofauti kabisa.
my.
hapo wacha
Ala,
Oh, wewe ndio
nijishebedue kidogo.
hii ndio field yako.
beka.
Baker in the house.
Tuambie. Muongo huyu hajatuletea hata keki ya kuonja.
Lakini subiri, si yule beka yule,
Si
Hata ya kuonja.
lakini beka mimi.
ashasema tutaonja tu hapa.
Hizo hizo for fun.
Nitawaletea next show.
As long as it's not a business. Hajatuletea hata ya kuonja.
Nitawaletea.
Tutatoka hapa.
Twendeni, tuko na oven, twendeni.
Tutatoka hapa.
Mimi dakika moja tuendeni, mimi nishawapikia fresh fresh
Au sio?
Au sio?
na wakatia pale.
Uh-huh.
Kazeni tu nguje na soda.
Sawa sawa, turudi kwako. Niko na maswali mawili kabla tupumzike tena.
Naam. Naam.
Nataka kujua your favorite food to eat na your favorite food to cook.
My favorite food to eat ni inaitwaje? Ni fried livers.
Maini.
Maini.
We.
Huyu ni mwanamume wa pili kusema anapenda maini.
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 Labda watu msikilizaji unijuze kuna connection gani maini na wanaume?
Na maini.
Mi ni mamangu alikuwa ananipikia hiyo kitu bana.
Oh.
Mashallah.
Sasa hiyo ni mi ya huyo mwingine sijui.
Kila mtu ana sababu zake. Huyu mwingine alisema recipe ya mke wake.
Ya mke wake.
Mke wake ameoa.
Si mnaona?
Anasema recipe ya mke wake ya maini.
Good for him. Na yenye napenda kupika, si ndio?
Ndio.
Spaghetti na kima. Minced meat.
Wow.
Mashallah. Mbona
Napenda kufanya.
Unifanya nisikie njaa sasa.
hukutuchagulia hiyo?
We iza jo.
Mbona hukutuchagulia hiyo?
Ni napenda lakini ni opportunity bana kupika kitu I had to take it yani.
New.
Something different.
Yeah.
Yes, I had to take it. Nipike kitu kabisa.
You need a challenge. Sawa sawa.
Mambo chance ikijitokea, tumia.
Ehe. Au sio? Asante sana Sarbabi mwenyewe anajiita Chef Idris.
Naam.
Tutakutana tena tukirudi baada ya mapumziko mafupi sana. Kwa haraka haraka pia kuna shabiki mmoja amekuja mbio mbio na sitaki aachwe nyuma. Ameuliza huyu guest wetu wa leo ama chef wa leo, how do you balance between IT na basketball na kupika?
Kupika ni maisha.
Ndio.
Lazima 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 upike.
Yes.
Sasa nitacheza na nikimaliza kucheza kabla nilale lazima nipike. Hiyo ndo balance yake throughout.
Yeah. Right.
Nikichoka kuna madhe hapo chini tutakula. Lakini kupika tutapika.
Sawa sawa, asante sana.
Maybe pengine ni advice gani ambayo ungependa kupatia wasikilizaji wetu ama mtu kama mimi ambaye sijui kupika?
Ah, sikuamini lakini sawa.
At least niweze kuimprove kwa cooking skills zangu.
Aha. Kupika inahitaji umakini. Sawa. Sasa huwezi mix tu vitu kwa sufuria tu ovyo ovyo. Sasa jifundishe kitu rahisi, ukipanda tu juu pole pole. Wewe mwenyewe utaelewa. Si kazi ngumu.
Na maybe pengine ni recipe gani ile ambaye beginner afaa tayari awe yajua? Manake chai, mimi najua chai peke yake sasa.
Hiyo ndo beginning.
Hiyo ndio beginning stage.
Hiyo ndo beginning, eh. Alafu jaribu kujua at least kuchemsha hata kama ni viazi bana. Unajua kuchemsha viazi, mashed potato, hiyo ni recipe.
Oh.
Sasa
Mashed potato mimi nilijifundisha 3 years ago. All my life.
alright. Alright.
What?
Sasa ni hivyo unatafuta vitu simple alafu you just understand the science of cooking, alafu ndo hivyo uko ndani.
Huyu ni superstar. Hati mashed potato ni simple.
Superstar. Nakwambia ni superstar kutoka kwa jina lake. Wewe.
Ehe.
Na maybe pengine labda wapi ndo tungekupata kwa maybe mitandao ndo tuweze kufuatilia kazi yako. Ndo pengine kama mimi beginner, kama mimi nikiingia kwa Instagram ama TikTok.
Yeah. Haya mapishi huwa kuna pahali labda wa record ama uko online, ni watu wanakujua kwa kazi gani zaidi katika zile unazofanya?
Online ni Bake, utanipata sana online. Hii basically Bake ndo utanipata sana online. Kupika nishaijaribu kurecord, maybe I've been a little bit shy sharing. Sa kwa Instagram utanipata sarbabi_idi, alafu TikTok Sarbabi. Lakini hiyo TikTok inahitaji kazi.
Sasa Instagram tunaenda kuangalia nini?
Sawa.
Basketball, IT ama
Basketball ama
Basketball ni post za IT nitapata hapo.
spaghetti?
Alafu watu wengine itajivuta tutapatana LinkedIn ama kitu kama hiyo.
Okay.
Sasa ni unipate tu Instagram, alafu tutajua vitu zingine from hapo.
Itabidi sana nijue kucheza boli, naona?
Right.
Halo.
Bakeni 1 2 1 2 pale.
Au sio?
Wewe fuata tu passion yako.
Ah,
Haya, kuna mmoja shabiki amekuja ameachia ujumbe, anasema asalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salam. Nimependa kushout out my bro hapo Idris. Yaani kaka amekosa kutuambia ni guest leo. Unafanya makosa sana. From all of us at home, we love you bro and are very proud of this hardworking man. Mashallah.
makofi kwake mwenyewe.
Anasema ana nyota, anapendwa kwao.
Nyota kubwa ya ng'aa.
Halo.
Yaani hajawaambia lakini wamejitokeza.
Halo.
Imagine.
Wewe kuna mtu wako amekutafuta amekuuliza uko wapi sasa?
Nakwambia napiga simu ni vile tu siwezi kushika.
Waambie watume ujumbe, waambie watume ujumbe.
Tuko wengi, tuko wengi.
Imagine sasa dunia nzima inakusikiliza.
We, I'm nervous.
Au sio? Haya, kabla tujafunga ya mwisho mwisho, manake tumebakisha dakika kidogo sana. Una lolote unataka kutuambia ama kumwambia yule ambaye labda ndo yuko high school ama yomaliza high school? Probably ni vigumu kuchagua career kwa sasa. Kuchagua hobbies, je, aanze wapi?
Fanya kitu yenye inakupa amani. Fanya kitu yenye inakupa amani.
Ndio.
Utakuwa influenced na vitu na watu wengi, lakini unafaa ufanye vitu zenye zina kuground to wewe ni nani na nini inakupa amani.
Kama kuvuta bangi inampa amani,
No.
Hiyo nani tricky.
au sio?
Hiyo nani tricky. Unajua hii sheria yetu haipendi hiyo maneno.
Peer pressure.
Yeah.
Sasa hobby inafaa ikuwe kitu inakuweka active.
Yes.
It's keeping you healthy, alafu na akili yako active pia.
Yeah. Ndio.
Akili yako iko engaged yani. Sasa find something yenye inakuweka kwa spectrum kama hiyo.
Yes.
Alafu hiyo itakuwa poa sana.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru kwa ujio wako na tunatumai insha Allah utakuja tena siku nyingine na utatupikia zaidi na zaidi na tutasikia zaidi kutoka kwako.
Inshallah. Inshallah.
Tunashukuru msikilizaji kwa kuwa nasi mpaka saa hizi. Hatuna budi ila kulikunja.
Jamvi letu la Swahilipot Aroma kwa siku ya leo. Insha Allah, kama una mtu ama wewe mwenyewe unatamani kupika na sisi, kupiga story na sisi, unaweza tu kututumia ujumbe mfupi katika namba ya WhatsApp 0700917917. Unaweza kupiga simu 0732917917, utuambie tu unataka wiki ijayo tukupikie nini ama tupike na nani. Lakini kuanzia saa 8 kamili hadi saa 9 utazidi kuburudika na burudani la Swahilipot FM. Kuanzia saa 9 mpaka saa 1 utakutana nao akina Jafet Kahindi Makanaki, Morays na Maradona Toli wakiwa viwanjani. Alafu tukimalizia kuanzia saa 1 usiku mpaka Jumatatu utaendelea kuburudika na burudani la Swahilipot FM. Zidi kutegea Swahilipot FM. Mimi ni Shufaa Yakut.